Kwa barabara hii manufaa makubwa, kwanza barabara ilikuwa mbaya sana, ilikuwa na makorongo makubwa, na kwa faida ya wote barabara hii inaendelea kutengenezwa kwa ukarabati mzuri tu ambao unaendelea mpaka sasa. Itatusaidia kupita kwa wananchi wote wa jimbo hili la Singida Kaskazini, na vile vile hata sisi viongozi tutakuwa na kusema vizuri kwa hatua ambazo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anazifanya katika nchi yetu, hasa barabara hii ambayo hatukutegemea kabisa iwe imejengwa kwa hatua ambayo imefikia kwa sasa. Kulikuwa na korongo ambao mvua ikinyesha watu hawezi wakapita, watu wa upande ule hawezi wakapita waje upande wa kusini, watu wa kusini nako hawezi kwenda kaskazini, na ilikuwa na hali mbaya kweli kweli, ila sasa hivi tunashukuru tunapita kwa uhakika.
Changamoto kabla ya hii barabara ilikuwa barabara ni mbaya, ilikuwa ina makorongo, haipitiki, mara nyingine tunaua shock up, lakini kwa sasa hivi ukiweka shock up zinakaa kwa muda mrefu kwa sababu barabara ni nzuri na abiria wetu hawapati adha yoyote, tunafikisha abiria kwa wakati. Mimi kama kiongozi wa mabodaboda, hii barabara inatusaidia sana kwa sababu kutoka Ilongero pale stendi kuja halmashauri tunatumia muda mfupi na tunatumia mafuta kidogo na chombo bila kuchoka. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Mama Samia iendelee kututengenezea na miundombinu mingine ili kama si bodaboda tusiwe tunapata shida sana kutokana na njia mbovu za makorongo na nini. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.